Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anasema ndipo mtakapokuwa nani? Mashahidi wangu. Katika nini? So now you see, ukishampokea Roho Mtakatifu na kuipokea hii nguvu, unakuwa nani? Namba 3, mabikira wote wanaanza kuzaa. All virgins begin to give birth. Kuna watu wana virgin ideas. Kuna mawazo ulionayo ni very virgin, ni bikira. Mawazo bikira yanaanza kuleta matokeo. Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Wewe ni mgodi ambao bado hujachimbwa. Sema mimi ni mgodi ambao bado hujachimbwa. Tanzania hii inatakiwa ikutafute kwa sababu wewe ni mgodi. Dunia inatakiwa ikutafute kwa sababu wewe ni mgodi ambao bado hujachimbwa. But how? Roho Mtakatifu akija anasababisha mimba huku ndani. Ni bikira, ni kweli. Ni kweli wewe hujawahi kufanya biashara, ni kweli. You are virgin in business. Lakini utazaa biashara ya ajabu. Unajua Yesu ni mtoto wa ajabu aliyetoka ndani ya tumbo la bikira. Na ile mimba haikuja hivi hivi isipokuwa kwa Roho. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wakiwa wanakuangalia wana trace experience, wanakuta experience ulionayo ni zero. Wakiangalia background hapa kwenu kuna mfanyabiashara mkubwa, wanakuta no great man. Wangapi wananielewa? Wakiangalia kwenye siasa wanatafuta ni nani ambaye ni mwanasiasa mkubwa toka kwao, hakuna. Alafu wanakuta kuna dada mmoja from that house ambaye ni wewe. Wanakuta kuna bro mmoja kwenye hiyo nyumba ambaye ni wewe. Unabadilisha mambo. Umenielewa vizuri. Kuna watu wanasemaga, you know, I don't have connection. Mimi sina connection, my connection is Holy Ghost. Haya, unanielewa ninachoongea? Sometimes uhitaji kutoa mwili wako ili kupata kitu. Umenielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Hauhitaji kuonga sex ili kupata cheo. Hauhitaji kuonga sex ili kupata connection. Hauhitaji kuonga sex ili uolewe. Listen to me. You carry Holy Ghost in you. Umembeba Roho Mtakatifu ndani yako. Umebeba nguvu ya ajabu, global power. Global power. Kuna nguvu ya ajabu iko ndani yako. Hii nguvu inabadilisha mazingira. Hii nguvu ndio ambayo inabadilisha watu ambao walikuwa mkia wanakuwa vichwa. Hii nguvu ndio ambayo inabadilisha watu ambao walikuwa nothing in the family, they become something in the destiny. Hey, unanielewa ninachoongea? Sema Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu. Mimi ni bikira kwenye maisha haya. Mimi ni bikira kwenye hatima. Na mimi nitafanya mambo makubwa. Nitazaa mtoto atakayeikomboa dunia. Nitazaa biashara ambayo Mungu atatukuzwa katika hiyo. Nitazaa huduma ambayo Mungu atatukuzwa kupitia hiyo. Nitazaa ndoa ambayo Mungu atatukuzwa kupitia hiyo. Ndani yangu kuna mtoto na nitazaa kwa Roho Mtakatifu. Nitazaa kwa Roho Mtakatifu. Nitazaa kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mtapokea nguvu. Na hii nguvu ikija, wewe uliye bikira usiwe na maswali. Mariamu alikuwa na maswali. Angalia kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Tuangalie kuanzia hapo. Marokata ya barados. Mathayo. Namuogopa sana Mungu. Angalia Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Tumefika? Haleluya. Naona bado. Sawa. Amen. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana. Listen, kabla hujapata connection. Ngoja nimalizie. Kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Kabla hawajakaribiana, alionekana na biashara ambayo hatujui ni nani alimpa pesa. Kabla Hawajakaribiana na president so and so. Sometimes watu hawajui namna gani umetoka gerezani umeingia Ikulu. I don't know if you understand what I'm saying. Kabla hawajakaribiana, hakuna siku ambayo Yusufu alikutana na Farao. It was only a single day. Hiyo hiyo mambo yake yote yamebadilika. Wewe unanielewa? Sijui ninachoongea. Mgeukie jirani yako mwambie unaelewa wewe. Mwambie unaelewa wewe. Mwambie unahitaji connection na Roho Mtakatifu. Mwambie unahitaji connection na Roho Mtakatifu. Mwambie unahitaji connection na Roho Mtakatifu. Connection pekee aliyokuwa nayo Mariam, it was the Holy Ghost connection. Karamasota la bahades. Connection ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni Roho Mtakatifu ndani yake. It was not Yusufu. Hapa Yusufu alikuwa ana kazi. Kuna watu walitarajia kuna mtu uwe connected naye kwanza ili upate kazi. Kuna watu walitarajia uwe connected na mwanasiasa fulani ili uwe somewhere. Kuna watu walitarajia uwe connected na mtu fulani ili uingie kwenye ofisi fulani. Kuna watu walitarajia kwamba uwe connected na mtu fulani ili biashara zako ziende. Lakini hapa anasema kabla hawajakaribiana. Mwambie kabla hatujakaribiana. Mwambie kabla hatujakaribiana. Mwambie kabla hatujakaribiana. Mwambie kabla hatujakaribiana, kuna mambo yatatokea. Kuna mambo yatatokea. Mwambie kabla hujaonana na watu wengine, kuna kitu kitatokea. Maandiko yanasemaje? Alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alikuja ndani yake. Alionekana na biashara kwa uwezo. Alionekana anaenda sehemu fulani kwenye hatima kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna mtu anaelewa anachoongea? It was by Holy Ghost. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa uwezo. Kwa uwezo. Kwa uwezo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna mambo wakati mwingine unasema, you know pastor, nataka uniwekee mkono ili nipone. Alafu hili ndio jibu. Kabla sijakukaribia utaonekana umepona kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema ameni kwa jina la Yesu. Sema ameni kwa jina la Yesu. Biashara yako itakuwa ina accelerate. There is no deceleration. Why? Kwa uwezo. Makabaratayama. Huduma yako itakuwa inaenda, inazaa matunda. Wanaangalia connection, wanasema labda ni nani amempa dawa, labda ni nani amemconnect somewhere. Listen to me, kwa uwezo. Kabla sijakaribiani na mega mega preachers, kwa uwezo. Kuna watu wengine unajua watajiboost. Kama asipokuwa Roho Mtakatifu, kuna watu wengine watafanya nini? Watajiboost kwa sababu watasema unajua bila sisi huyu jamaa asingefika hapa. Na that's why hutakiwi kukimbilia sana kwa watu. Unahitaji Roho Mtakatifu nijaze. Roho Mtakatifu nijaze. Kuna watu ukianza kuwategemea tu watajisifu. Watasema unajua huyu jamaa si ndo tuliomconnect. Si ndo ambao tulimpa kazi. Si ndo ambao tulimpandisha cheo. Si ndo ambao tulimpa mchongo huu. Maandiko yanasema kabla hawajakaribiana. Kama mtoto angezaliwa alafu ana maajabu alafu ni kwa mbegu ya Yusufu, Yusufu angesema mimi nimebeba miracle sperm. Hii sperm yangu ina uzito usio wa kawaida. Yes, you can read it. She was found with, alipatikana ana mtoto wa Roho Mtakatifu. I don't know if you understand. Utapatikana una mtoto wa Roho Mtakatifu. Utapatikana na biashara ya Roho Mtakatifu. Kuna mtu anakamatwa kwa sababu ana biashara ya Roho Mtakatifu. Anakamatwa kwa sababu Bwana amemuinua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Listen to me. Watu watakuwa wanaangalia kwenye familia yenu, wanaangalia, wana check backgrounds, wanaangalia babu akuaga preacher, nani akuaga pastor, nani akuaga mfanyabiashara, nani akuaga mwanasiasa. How comes this one? Sema mimi nimebeba mimba ya Roho Mtakatifu. Na listen to me, Mariamu alikuwa virgin. Alikuwa nini? Watu wakiwa na trace experience huna. Yusufu ni wapi alikuwaga mwanasiasa? Ni wapi alipigaga kampeni? Ni wapi ambapo aliwahi kukaa kwenye kiti akatawala? A virgin mind, virgin spirit, virgin experience.
Experience aliyokuwa nayo pekee ni ya kumsikia Mungu anavyoongea. That is the only experience. Kuna watu ambao this time the only thing that you need is to hear God, not anything. Yaani Mungu akwambia nenda kafanye biashara hii, unaambia Roho Mtakatifu, experience sina. Amekwambia just go, just go. Roho Mtakatifu anambia mwanangu amka, go and do this. Na amka naenda kufanya. Kuna mtu ananielewa? Hela utatoa wapi? Sijui. Mimi si umeshaniambia sasa mimi nitafanyaje? Kama utaibika utajua mwenyewe. Na Mungu hapendagi mambo ya kuaibika. Akikutuma kuna nguvu inakuwa juu yako. Sema amen. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Hauhitaji Roho Mtakatifu tu kwa ajili ya kunena tu hivi like this. No. Kuna vitu havijai kutokea ndani yako vinatakiwa vitokee. Kuna watu mikono yenu ni miracle hands. Lakini haiwezi kaanza kufanya kazi unless umekutana na Roho Mtakatifu. Umekutana na nani? Before they came together, she was found with a child of the Holy. I love it. Wanasema bro, mbona sura yako kama iendani? Hauhitaji sura kwenye maisha haya. You need the Holy Ghost. Kuna watu wakikuangalia dada wanasema umeolewaje? Unaambia sijui hata mimi nimeolewaje. It is the Holy Ghost. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Na ndio maana watu wanaofanikiwa kwenye maisha sometimes they don't look like. Ukiwa unakaa unasubiri watu wa look like, utapitwa. Ishi na watu vizuri. Mwambie jirani yako, ishi na watu vizuri. Usisubiri watu waanze kuonekana kama wamefanikiwa ili uanze kuwapenda. Usikae unasubiri watu waonekane kama matajiri ili uanze kuhusiana nao. Husiana na watu vizuri no matter the rank that they belong. Kuna watu ukiwaangalia hivi ni wa kawaida, but after one month. Kuna watu unaona ni wa kawaida namna hii, lakini baada ya siku moja, Mariam tu siku amekutana na malaika. Malaika aka-announce pap, mimba imeingia. Kuna watu wanaponisikiliza hivi ndio wameshabadilishwa. Kuna watu wanaponisikia hivi akili zao zilizokuwa virgin zinaanza kuproduce ideas ambazo ni productive. Kuna watu hapa ndo wanapokea ideas za biashara kubwa, wanapokea akili ambazo zinaenda kubadilisha vizazi. Unajua kuna biashara ambayo unaenda kufungua ni kampuni generational. Umeelewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Kuna watu hapa unahitaji ukutane na mume ambaye sio wa kawaida. Kila mtu anaweza kaolewa na mwanaume, ila wa kwako sio mwanaume wa kawaida. Yes, this is what I'm telling you. Na ndio maana hutaki kuwa na kilele cha kukimbilia kimbilia wanaume, kwa sababu sio wote ni wa kwako. Hauna haja ya kukimbilia kimbilia wanawake, kwa sababu kuna wakati kabla hujakaribiana na Yusufu wako, Roho Mtakatifu ana kazi na wewe. Au hujanielewa bado? Angalia unanishangaa. Kuna watu mnapenda mahusiano, lakini Roho Mtakatifu anasema no, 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 because nina kitu na wewe cha kufanya. Wewe dada unanielewa wewe? Mungu ana kazi na wewe ya kufanya. Amekuacha this time around. Kuna kazi anataka akupe, kuna biashara anataka akupe, kuna mchongo anataka akupe, lakini kama utaanza mambo yako, huu mchongo wa Roho Mtakatifu utapewa wewe. Ukishapigwa vitu, mchongo umeisha. Kuna watu mara baada tu ya kuolewa hakuna tena Roho Mtakatifu sijui nini. Utasikiliza amri ya mume. So, this time around Roho Mtakatifu kuna kitu anataka afanye na wewe. Na ndio maana ukiwa very single, very what? Sio uko na mtu. Very single. Mwambie Roho Mtakatifu una kazi gani na mimi? I'm available. Mariamu alikuwa single. Hajakutana na jamaa. Alafu mwisho endelea pale mstari unaofuata. Angalia mstari unaofuata. Twende mstari unaofuata. Next verse. Chap please. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha. Kwa nini? Angalia mnaofuata. Twende. Speed please. Naona watumishi wako taratibu. Mstari wa 20.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo. Unawezekana ukawa unafanya biashara kubwa na kuna mwanaume anaogopa ogopa kuja kwako. Unajua sometimes you can carry very huge thing ambacho hata mwanaume hawezi kucomprehend. Sijui unanielewa wewe. Tatizo lenu mna mawazo ya kawaida kawaida. Kuna wanawake ambao ni kama wakina Deborah. Wamebeba destiny ya taifa. Alafu Roho Mtakatifu anakuambia usikimbilie kuolewa. Utaolewa tu. Ila usikimbilie kufanya nini? So unakuta sometimes age inasogea. Kwa sababu haujui intuitions za Roho Mtakatifu. Unapambana kutafuta mwanaume. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa hataki upate mwanaume wakati huu. Ana kazi na wewe. Wangapi wananielewa? That's why you must learn to submit early to the will of the Spirit. Ukishajifunza kusubmit early your will to the Spirit, utakuta Roho Mtakatifu anakuongoza. Anakuambia mwanangu utaolewa. Tulia mwaka huu, tulia mwaka wa pili, mwaka wa tatu, papo. Unakuta jamaa amekuja. Kuna mtu anakomaa ana miaka 20, yani mimi naona kama nina mikosi na achika achika. Una miaka mingapi? 20. Mimi watu wakiniulizaga maswali kama hayo, swali la kwanza la kuuliza sio umejaa Roho Mtakatifu, namuuliza una miaka mingapi? Unakuta na miaka 21. Yaani mpaka sasa hivi yani wanaume wanakuja wananiacha, wananiacha, wananiacha. Una miaka mingapi? 20, 21, 22, 23. Yaani ameshapiga lege ya wanaume 8. Ni saa ngapi una uwezo wa kupata muda wa kumsikia Roho Mtakatifu azungumze nawe kuhusu hatima yako? Akupe mimba ya biashara lini wewe? Lini? Muda wote umekaa unawaza tu mapenzi, ngono, unawaza ngono, unawaza tu, ay jamani nikipata ile kifua sikispark. Unaangalia jamani nikipata yule mrefu jamani, yule jamaa mimi simtaki yule mfupi, mimi simtaki yule jamaa mweusi, mimi sina appetite na wanaume weupe. Yaani ameshajua na appetite ya rangi fulani. Yaani mpaka tamaa yake ishamchagulia wanawake na rangi. Sasa mimi huwa sipendi wanaume ambao, wanawake ambao sijui wana makalio makubwa makubwa. Mimi napenda wale ambao ni slim, slim. Ameshachagua. Saa ngapi atamsikiliza Roho Mtakatifu? Yuko busy kuangalia shape na makalio ya nani makubwa. Bom bom. Hii naona hii na hii style sijui kama ya nani. Roho Mtakatifu atapata saa ngapi muda wa kukwambia nina kazi na wewe? Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? At this moment unatakiwa umwambie Roho Mtakatifu niende wapi? Biashara au ni nini? Roho Mtakatifu anakupa mimba ya biashara. Mimba ya huduma unaipata ukiwa this time ndio unapata, unajua kabisa mimi nina mimba ya huduma. Kuna kazi iko mbele. Kuna mahali natakiwa kwenda kwenye huduma. Kuna mahali natakiwa kufika this time. Akija mwanaume yoyote, wewe uendi na mwanaume yoyote. Tayari unajua kuna watu ambao destiny zenu zinawachagulia kabisa aina ya mwanaume au mwanamke wako. Kuna watu hutaki kuolewa na au kuoa mwanamke wote. Ni mtumishi, unakomana mwanamke ambaye ye kila wakati anataka hela. Kila wakati anataka hela. Ukikosa hela, kama una hela, so unakuta ni mtumishi anakomana mdada, hawezi kumtunza. Kila siku anamwambia naomba 50,000 ya nywele. Naomba 30,000 ya kwenda kuchonga kucha. Naomba sijui ya kwenda kufanya hivi. Anasema wewe unapenda sana hela. Unapenda sana hela. Hiyo sio size yako. Yaani hiyo ni size ya mfanyabiashara na mwanasiasa. Waachie watumishi wa Mungu watu wao. Kuna watu wengine ni watumishi ila ni kama wakina Farao. Amekomalia dada wa mtu, amemshikilia na kukamata na kufunga. Wewe ni Farao. Achia watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Sometimes sio mtu wako, ukimwachia tu kuna mfanyabiashara mmoja na mdaka. Na wanaelewana, wanaongea michongo ya biashara, wanaongea mipango ya biashara. Wewe mtumishi kila saa Biblia. Mtafute lili wako. Sema amen. Sometimes wewe mwenyewe unakuwa wewe ndio una matatizo. Na ninaombea watumishi wote mlioko hapa kwa jina la Yesu. Mungu afungue akili zenu. Mungu afungue akili zenu. Ukiona mtumishi komaa na watumishi wenzio, yani ukiona dada fulani ni mtumishi, Mkomaliage wewe, mwambie mtumishi vipi? Unaendeleaje? Achana na mambo haya kusema unakomana na mtu kabisa, unamwona kabisa destiny yake, anakuambia mimi Mungu ameniambia ni mfanya biashara. Mtakuwa kanisani mnafanya biashara ya sadaka. Wale wa elfu ishirini ishirini njoeni hapa. Wale wa 50,000 nyewe wengine hata maombi yetu hayawahusu. Mmenielewa ninachoongea? Ni mwendo wa kupiga hela. Ukiwa umeoa mwanamke mfanya biashara, wewe mwanaume sio mjanja. Washirika wote hao unao, lakini una akili hata uchangamki, mzembe mzembe tu mwanaume. Watu wanakuja waambie kabisa. Wewe mbona inawezekana? Umeelewa ninachoongea? Mtaanza kulitengeneza kanisa kwenye biashara. Wale washirika wenye hela hela ndio unaambia nitakuja kesho nina maombi maalum. Roho Mtakatifu ameniambia nije kwenye biashara yako pale ofisini. Wale washirika ambao hawana kitu unaambia mbarikiwe sana. Hata kwao hujui, hata wakiumwa hujui, hata wakiona nini hujui, hata wakiona shida hujui, wala hujisikii kuhusika. Tafuta tu wale dada ambao akaa hapa anakuambia, oh, mkoba 200,000. Oa huyo. Umeelewa? Na utakuwa hujakosea, ni haki yake. Na nyewe wadada wote ambao ni wafanya biashara, muwe makini na watumishi. Nitakuja kuwafundisha kosa ambalo watu wanalifanya kwenye destiny kupitia eneo la marriage. Ni very important kwa sababu kuna watu wana miss baadhi ya appointment zao kubwa za maisha kwa sababu ya watu walionao kwenye maisha. Umeoa mwanamke haendi unakoenda, anakuwa ni mwiba. Na ukweli ni kwamba naye yule mwanamke alikuwa ajui, alikuwa anajua mtatoboa, ila tu amejichomeka. Sasa atafanyaje? Ndio sasa mtu mmeshakuwa mwili mmoja, mmoja ajiadjust. Kama ni mchungaji uwe mfanya biashara. Na kweli yule dada ukimpa biashara anafanya biashara inaenda. Ukimwambia akae anakuambia mimi kaa bwana tu tunachunga. Anambia mimi sijisikii kukaa. Sijui mnanielewa ninachoongea. Nyie watumishi mnanielewa? Umeitwa kwenye siasa, unaoa mtu alitakiwa aolewe na mchungaji. Mnafika mle ndani, ukirudi saa 6 kutoka kwenye vikao vyako vya kisiasa huko, anasema ninajisikia ndani yangu umetoka kwa mwanaume ambaye mwanamke umetoka kwa mwanaume mwingine, kwa mwanaume. Yes. Sasa unakuta pastor, unakuta mwanasiasa watu unaanza kuchanganyikiwa. Kumbe ulimuoa mtumishi. Yeye moyo wake ulikuwa madhabahuni. Anapenda kukaa na mume wake, wameshikana mikono, wananena kwa lugha. Rokoto, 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 rokoto. Oh, watumishi tupo. Mmenielewa ninachoongea? Tafuta mtu mwenye, yani hata Yusufu alipoingia kwenye siasa tu, akwenda kuoa sijui mpako mafuta wa bwana mmoja, dada mmoja. Alienda kupewa binti Potifera mmoja. Umeelewa? Alipewa mtoto wa mwanasiasa anayejua principles za siasa, aliyekuwa anakaa wapi. Tatizo letu sisi tuliookoka ndio hapo tunapokomaga. Hivi mnajuaga Labani alikuwaga ni kuhani? Na ndio maana alikuwa na miungu. Hata Raheli alipokuwa anaondoka alificha ile miungu. Unaelewa? Alificha miungu ya babake. Maana yake Labani alikuwa ni nani? Kuhani. Na tunaona Yakobo anaoa kwa kuhani. Ni kweli alikuwa sio kwamba ila alioa kwa nani? Kwa kuhani. Mmenielewa ninachoongea? Mkiwa hivi, mkiwa virgin, virgin kwenye destiny, tulieni. Mwambie Roho Mtakatifu, fanya kitu ndani yangu. I'm ready, use me. Mruhusu Roho Mtakatifu aanze kukutumia ukiwa very single. Umenielewa? Usiwe ashamed. Kama ni preacher, preach. Don't be ashamed. Sometimes inawezekana ukawa sio preacher ila uko chuoni, ni unafanya biashara. Kwa mazingira ulioko, fanya kazi ya Mungu. Ukitoka nenda kasimamia miradi yako. Haimaanishi ukiwa mfanya biashara usifanye kazi ya Mungu. Umenielewa ninachoongea? Yes. Mungu awabariki. Simama mahali ulipo. You need the Holy Ghost. Unahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Sema amen.